Na msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa, na kama umefuatilia interview ya Diamond Platnumz akiwa anafanya na Way Up ya Angel Ye, hujafuatilia, watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye.
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags.
Aha.
I have 7 million followers, kakaangu.
Eh,
Mimi natagiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
mpaka kesho kutwa.
Interviews za Diamond Platnumz sizifuatilii.
You don't watch kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako, go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab akiwa WCB Wasafi. Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli wewe?
watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hamtaki kuongelea
Penzini nalilogesha, nampa mchichale, vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo, for your love.
Aha.
Au ile ilikuwa mimi na wewe? Maki, it doesn't make sense.
Eh.
Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hilo swali halipo kwenye facts.
naenda kwenye swali langu sasa.
Ama anaongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na Dvoice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso, hatuwaoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani? Kwanza hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, Dvoice, yes.
Kama nani? Mimi na Lava Lava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.